Nimeongea juzi na kikao cha viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, nikawaambia kiwizi Arusha, nikawaambia hatutaki majambazi Arusha, na nikawaambia nataka tuongeze muda wa kufanya shughuli za kiuchumi kwenye mkoa wetu wa Arusha. Leo ninaomba ndugu zangu wa bodaboda wanaoiba na kufanya uporaji wa pochi, simu na kujeruhi watu na wengine alimaarufu kama Tatu Mzuka, hawatoki kokote kule, ni vijana wenzetu, tunaishi nao mtaani na tunawajua. Kuanzia kesho, kama unamjua na una uhakika kwamba huyu ni mwizi na anachafua heshima ya bodaboda wa mkoa wa Arusha ambao Makonda na Daktari Samia anawapendeni sana, naomba uje ofisini kwetu, kwangu au kwa mkuu wangu wa wilaya. Ukiwa na hiyo taarifa utapata faida tatu. Ya kwanza, utakuwa rafiki wa serikali. Ya pili, nitakupa 100,000 unaondoka nayo keshi. Ya tatu, tutakulinda. Tunataka huu mwezi uwe ni mwezi wa mwisho kuwa na wezi ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Wanaoiba tunawafahamu, tunaishi nao na wanachafua heshima ya mji wetu, na sisi hatuwezi kukubali kuchafuliwa heshima hiyo. Wewe tuambie jina lake, na kama ni mtu wa bodaboda tutajie namba yake ya pikipiki ya bodaboda na sehemu anayopaki. Ukitupa taarifa za uhakika, 100,000 yako nayo. Kwa hiyo ukikaa kijiweni siku nzima hujapata mteja na mwizi unamjua, njoo chukua laki, tuachie mwizi. Arusha oye! Bodaboda oye! Aya, wanaopinga wizi na uhalifu katika mkoa wetu, naomba mikono yenu juu. Tunataka jiji letu wageni wakija watembee usiku na mchana kwa amani. Tunataka tuongeze muda wa kufanya biashara. Oneni hao wote waliofanya leo biashara wameingiza pesa, watanunua nguo, watoto wao wataenda shule, wakiugua watatibiwa, na maisha yao yatakuwa ni amani. Tunataka amani, hatutaki uharibifu. Na hakuna mtu atakayetoa taarifa kwamba wewe ndio umesema, lakini ombi utupe taarifa sahihi ili tumalizane na wezi. Mwezi wa 8 tarehe 1 watu wanataka tuongezee muda wa kufanya biashara mpaka saa 6 usiku ndani ya jiji letu la Arusha.